Ataendelea kuwa positive kwa sababu mwili wake una kumbukumbu na kumbukumbu haifutiki. Kinachoweza kufanyika, virus wanaweza wakawa hawapo, sawa, lakini bado ikasoma neno positive. Si tuko pamoja?
Virus hawapo na ikasoma positive. Hicho ndio kitu ambacho kinanichanganya. Hawapo na ikasoma positive. Ilhali nikimchukua mtu ambaye ni mzima, kipimo hicho hicho kitaonyesha kwamba ni negative.
Sasa kinachokuchanganya hapo nini?
Kwa nini?
Hebu nieleze.
Kwa nini sasa? Yaani ni kwa nini kipimo hicho hicho ambacho kitasoma kwangu mimi ni negative, kikasoma kwa mtu mwingine positive, ili hali mimi nishatumia dawa na uhakika kwamba nimepona, afu kiendelee kusoma positive.
Positive. Swali zuri umeuliza. Ulilifikiria lini swali hili?
Mara ya mwisho kuja hapa.
Ndio ulifikiria.
Yeah.
Elimu yako ni elimu gani?
Form four.
Form 4. Okay. Shule gani ulisoma?
Shule za kata.
Nafikiri ulisoma shule ya Mwalimu Nyerere, kumbe ya kata. At least ungesoma shule za Mwalimu Nyerere zile za darasa la saba ilikuwa kidogo zina afadhali.
Kweli.
Ngoja nikusaidie kitu kimoja.
Mm.
Nakusaidia kwa uelewa wangu, lakini sio uelewa wa mtu mwingine.
Ndio.
Kwa mfano, umekutana na mtu au umejichana na mwingine akajichana, damu zenu zikashikana, yani ikatoka hatua moja ikaenda hatua nyingine, huyu mtu akaambukizwa au asiambukizwe. Tunakuja kuitafuta ile kauli ya kusema kwa nini huyu anakuwa positive, kwa nini huyu anakuja negative. Sawa. Kwa nini huyu akishakuwa positive anaendelea kuwa positive?
Positive.
Kuna itikadi mbili. Itikadi ya kwanza, mtu akishaambukizwa mwili wake unakuwa umetoa ishara. Ile ishara inakutana na dawa iliyokuwa ndani ya kipimo.
Mm.
Ile dawa iliyokuwa ndani ya kipimo ndio inagusana na ile ishara, wenyewe wanaita antibody. Sawa. Zikikutana zinachora mstari kuashiria huyu ana ishara fulani katika damu yake, huyu anakuwa positive. Sasa ile ishara haifutiki kwa mtazamo wa kundi A. Mtazamo wa T.R. Msigwa anasema hapana, inaweza ikafutika, kwa sababu kama ni taarifa imekuja, kuna uwezekano wa kutumia maarifa ukaipoteza ile taarifa na mtu akawa salama. Sasa tuko kwenye mitazamo miwili. Mtazamo wa Msigwa unaonekana hivyo, mtazamo wa mwingine unaonekana ukiwa positive huwezi kuwa negative. Msigwa anasema no, inawezekana. Kwa hiyo tunavutania hapo. Sasa hapo tunatengeneza hoja na tafiti, na ndio maana tuna rekodi. Wewe unasema ulikuwa positive,
Yeah.
sawa,
Mara ya mwisho nimekuja niko positive.
ulikuwa positive.
Yeah.
Sasa hivi na dakika 4 na dakika 6 sijaona positive. Sasa imewezekana, haijawezekana?
Kwanza siamini.
Swala la imani liache, kwa sababu imani, kuna mtu anaamini ng'ombe. Mimi nina rafiki yangu tena na hela nyingi sana, sio pembe kama ile, kaweka kaburi, kajenga kaburi kidogo kama, alafu kaweka picha ya mama yake. Sasa siku moja nimemtembelea, nikaona ile, nikashindwa kuvumilia, nikamwambia mwenzetu, hii kitu gani? Akaniambia Mungu.
Mungu wake.
Sasa huyu ndo Mungu wako. Sasa umeendelea na maisha yake mazuri tu. Kuna Wakristo, kuna Waislamu. Sasa hiyo ni imani.
Imani ya mtu ni yeye mwenyewe. Kuna imani ya kurithi, kuna imani tu kwa sababu unampenda mwanaume au mwanamke, kuna imani ya kusoma, mtu anafanya research, anasoma, anachambua, anaona njia nzuri ni hii. Sasa imani zimegawanyika.
Okay. Sasa
Twende wapi tena?
tuachane na hiyo. Kuhusu hii. Sasa hivi nikitumia vipimo vyao vya kawaida itaonekana hivyo hivyo?
Swali zuri sana. Kwa nini hichi kisoe positive, hichi kiseme negative? Mimi ningekushauri ufanye kitu kimoja. Siku yoyote ile, wewe niletee vipimo vile Unigold, na hata rafiki yangu mmoja leo nataka kumfundisha, tumepima kipimo hichi, mstari uko kwa mbali, lakini damu yake imetembea kwa kujikata. Nikamwambia katafute Unigold na hivi vingine hivi ambavyo vinauzwa 3,000 tu, wala sio hela nyingi. Sasa hivi Unigold inafichika fichika kidogo, lakini ukitafuta kama hodari unaweza ukaipata.
Hii ya kwako ni nini?
Si usome, si imeandikwa hapo.
HIV sure.
Sawa. Utaona nikuelekeze kwa nini hichi kipimo hichi kinasema positive, hichi kinasema negative. Basi siku yote njoo na hicho kipimo nikufundishe.
I think nitakuja na siku moja ya mwisho hapa. Sijamaliza dozi. Hii ni wiki ya
Wewe wakati wote isipokuwa hiyo.
Na unahitaji hiyo wiki baada ya kumaliza dozi.
Sasa hivi mimi nakushifti nakupeleka miezi 3.
Baada ya miezi 3 ndo nirudi. Yaani baada ya kumaliza dozi zote.
Unatumia sasa hivi dawa mara moja asubuhi.
Kwa siku zile zile nilizobakiwa nazo.
Ukichelewa utaongeza, lakini ndani ya miezi 3.
Iliyobaki haiwezi kufika miezi 3.
Basi utaongeza
Chupa moja.
miezi 3. Baada ya miezi 3 ndo tupime tena. So nimepima dakika 9 bado sijaona positive. Haya.
Naweza kukipiga picha?
Piga, si wajibu wako bwana, ili nawe ukamuoneshe mkurugenzi kule bwana. Nimeenda kwa Msigwa nimepata mstari mmoja. Haya. Swali lingine?
Kwa sasa hivi sina. Nikikumbuka nitawatafuta.
Kumbuka utanitafuta.